Na swali linalofuata linatoka kwa ndugu yetu anaitwa Obeid. Swali lake anauliza hivi: je, shekhe, yafaa kuwatumia wasanii waigizaji au wasanii wengine katika kutangaza mashindano ya Quran?
Alhamdulillah. Sitaka kumwambia Waislamu kwanza, kabla sijajibu hii, namshukuru mimi Watanzania wote. Siku ya mashindano watu wamekuja, wamejaza, wameonyesha dunia Tanzania wanapenda Qur'ani. Mungu atakulipeni. Watu wote wamehudhuriwa kwa baraka ya Qur'ani, Mungu atakulipeni thawabu kwa uwezo wake. Kwanza watu hawaji, wasanii wenyewe wanakuja Waislamu kutaka kutangaza Qur'ani yao, watu hawaje, na hii hakuna shida. Na sisi hatumkufurishi mtu kufanya maasi, manake yuko kundi linaitwa Khawarij. Sheikh Yahya wanaamini mtu yote amezini, amefanya maasi, amefanya kosa lolote ni kafiri.
Ndio.
Sisi hatuna msimamo hii aqida Ahlus Sunna wal Jamaa. Huenda Muislamu anakusanyika katika moyo yake maasi na imani.
Ndio.
Huenda wewe muumini lakini una dosari. Wakati mtume ametokea hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwake, amekuja kwake mwanamke amezini, amechukua mimba wakati yeye ashaolewa.
Ndio.
Mtume kaamrisha apigwe mawe mpaka afe. Baadaye katika sahaba mmoja anajazba asema la'natullahi alaiha. Mtume asema usimlaani. Mmoja kafanya dhambi huyu mzinifu, Mtume asema usiseme hivi, ametubu tauba hii, kama tunagawa toba kwa watu wa Madina hawatoshi. Sahabi mwingine alikuja kunywa pombe, analetwa kwa Mtume, Mtume anaamrisha kupiga bakora, sio mara mbili, zaidi ya mara moja. Wasahaba mmoja akapata jazba asema la'natullahi alayhi ma akthar ma yuta bihi, huyu mlevi kila siku anasumbua Mtume, analetwa hapa la'natullahi alayhi. Mtume akasema la tal'anhu innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, usimlani huyu anapenda Mungu na Mtume.
Na mtume wake.
Sasa watu, mimi sijakamilika, sharia hujakamilika, huyu wewe unasikiliza mimi hujakamilika, wote tuna dosari. Tunaomba Allah Taala hidayah. Imana kila tunasali sisi sala tunasoma sura Fatiha, tunaomba Mungu hidayah, ihdina siratal mustaqim.
Amin.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wa Allah, tunajua ni daraja yake nini, na Mungu amesamehe dhambi yake, ametangulia na inakuja. Pamoja na hivyo alikuwa kama hadithi sahihi anaomba Mungu msamaha na istighfaru zaidi ya mara 100 kwa siku. Sasa mazingira hii, mtu usanii au mtu fulani Muislamu unaonekana kama unamwona wewe kama haiko, yani amefanya kosa fulani. Si watu wanafanya kosa, kuna mtu malaika hapa. Unasema asitangaze mashindano ya Qur'ani. Mimi hapo napata harufu inaitwa harufu ya Khawarij. Khawarij alikuwa amemkufurisha sahaba, unamkufurisha watu. Wa Khawarij anasema Sheikh Yahya, la yajtami'u fi almu'min imanun wa ma'siyah, hawezi kusanyika katika Muislamu maasiya na imani.
Ndio. Ndio. Na imani.
Anambia hapana, hii ni kisa ya Khawarij, na hao Waislamu wamekuja kutangaza Qur'ani yao na dini yao, hatuwezi kumzuia. Ni hii ruhusa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu kwanza hatumkufurishi sisi, na hao kama watakufa sisi tutamsalia, tuambie Mungu amrehemu. Hii ya kwanza. Acha hivi Sheikh Yahya,
Ndio.
hata kama kuja mtu sio Muislamu kwamba kutangaza tutaamba, atangaze, ahudhurie, aje. Kwa nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Mtu yeyote ambaye mushrikina anataka Mtume Muhammad kukaa karibu na wewe, jiwaro kwa jirani yako, kwako nyumbani, mkaribishe. Kwa nini? Wewe unasoma Qur'ani Mtume Muhammad kila siku, huenda atasikia Qur'ani yako unasoma, Mungu atamba hidayah. Kama Mungu hajamba hidayah, lakini amemsikia Qur'ani, kwake ni khairi. Baadaye mfikishie sehemu yake kwa amani, mlinde mpaka afike kwake. Sasa mtu yote ambayo Muislamu sisi amefanya kosa, anafanya uzinifu, riba, nini, wote tunaamini pamoja na hii ni maasi, lakini sisi hatumkufurishi, na Muislamu. Na hii neno ambayo unatumia wasanii ina tafsiri mbili.
Ndio.
Imo mtu anauliza huyu hajui maskini, na si utamfundisha, Hao watu wengine wana mambo yao binafsi, ni hikdi, na hao hatuwezi sisi kumsema kitu, isipokuwa tunasema Mungu ambe hidaya, amtoe ile husda katika moyo yao, amuoneshe haki tu.
Amin.
Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, asante sana kwa jawabu hilo.